Amen.
Amen.
Mungu huwa karibu sana na mtu huyo, au Bwana huwa karibu sana na mtu huyo aliyethibitisha au aliyemthibitisha. Amen.
Amina.
Mungu anapokuthibitisha hakai mbali na wewe, maana yake anakaa karibu na wewe hatua kwa hatua.
Amen.
Anamwambia Yoshua, nami nitakutangulia. Sio nakutuma tu, na mimi mwenyewe nitakutangulia. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Nyakati wa Pili 1:1-7.
Nyakati wa Pili 1:1-7 nitasoma.
Ndiyo.
Basi Sulemani mwana wa Daudi
Basi Sulemani mwana wa Daudi
alithibitishwa katika ufalme wake,
alithibitishwa katika ufalme wake,
naye Bwana Mungu wake
naye Bwana Mungu wa Sulemani
alikuwa pamoja naye,
alikuwa pamoja na Sulemani, akamtukuza mno.
akamtukuza mno.
Hebu tulia kwanza. Mtu anapothibitishwa, hatua ya pili inayofuata kutukuzwa mno mbele ya wengine wote. Kwa maneno mengine, unatunukiwa zawadi ambayo wengine hawakustahili kuipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiona Mungu amekuchagua umtumikie, maana yake yuko karibu na wewe. Na mahali pengine anasema hata kuacha wala hata kupungukia.
Amen.
Hata kuacha wala hata kupungukia.
Amina.
Hao ndio watu waliothibitishwa na nani? Na Bwana. Sasa pia shetani kuna watu wake amewathibitisha. Haleluya.
Amen.
Watu walithibitishwa na shetani nao si mchezo. Waganga kienyeji na wachawi wamethibitishwa na wachawi na shetani. Lakini sisi tunamhubiri Kristo, Kristo ametuthibitisha kwa Bwana amesema hawa ndio ambao niliwachagua kwa ajili ya kupeleka habari njema.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hapo mbele.